Sasa tukirusha kipengele na ile historia kwamba uliingizwa mochwari, ni kweli si kweli?
Hiyo ni kweli kabisa.
Hebu tupe kwanza hapo.
Hiyo nilikuwa naendesha baskeli.
Aha.
Nipita zangu mitaani, mtaa wa Arusha. Wengi mnapafahamu mtaa wa Arusha.
Aha. Aha.
Naenda zangu mbio.
Mtaa wa Arusha, Dar es Salaam hapo.
Mtaa wa Arusha hapo Dar es Salaam hapo.
Ikawaje?
Kufika pale mtaa wa Arusha nikakutana na bodaboda.
Mm. Mm.
Bodaboda naye amepushiwa na nini na daladala.
Mm.
Kupushwa na daladala, mimi nikaanguka chali kama kule. Kuanguka kama chali kule, basi kilichofuatia kichwa kikatoka wapi? Chini kwenye lami kama hivi. Basi damu zilivunjika kama nini?
Kwa hiyo uligongwa na bodaboda?
Ehe.
Aha.
Kuanguka na bodaboda, ule bodaboda hivyo naye ukajua tayari ameshaua. Ule daladala na yeye nduki. Ajua tayari ameshafanya nini, ameshaua. Moja moja hivi.
Jioni.
Magharibi, baada ya magharibi.
Allah.
Maana nilikuwa kutoka zangu kule Bungoni na baskeli. Siku nikimbia wapi? Kule maeneo kama Mtawalini mbele mbele hivi. Nikanikumba msa.
Na ulikuwa unaenda wapi Sheikh?
Nilikuwa naenda pale Mtawalini pale.
Aha.
Mtawali wanaita si wa wanapoingia madarada.
Na wakati inatokea hapo swala zako zote za siku ushaswali na uko ndani ya sunna,
Mashallah, niko maisha swali. Mashallah. Sasa katika kufanya kutembea namna hii, kuanguka namna hiyo, hasa watu waliofika pale, kila anayepita anasema huyu sio ustazi tunamuona kule msikiti wa Bungoni, msikiti wa Somali.
yaani ulivyodondoka umepoteza network. Allahu,
Nimeona hapo pale. Kila mmoja anapita naangalia. Ustazi yule sio ustazi wa Bungoni kule. Ule sio nini? Basi kilichokuja kufuatia hapa.
wakajua umekufa.
Kajua tayari nimeshakufa. Kuna dada mmoja alikuwa anatigo pesa pale Boma. Sijui jina lake ni nani. Akasema huyo ustazi ameshafariki. Akampigia simu ustazi mmoja, imamu wa msikiti wa Somali. Akasema ule ustazi wa msikiti wenu amefariki, muwai msikiti.
Inna lillahi
Watu wakasema tayari ameshakufa. Haya.
Wakati huo ulikuwa umezimia ama ulikuwa
Mesha zima, sijui kinachoendelea. Wao wanapita tu. Mimi nimepewa story. Baadaye akapita shehe mmoja huyo miongoni mwa mashehe wetu ambao wa Markaz Kiwalani, anaitwa Maulana Bakari. Walikuwa wanaenda kwenye jaula msikiti
muhtisabu.
wa Dodoma. Kuja kuangalia akasema, huyu ni ndugu yangu kabisa huyu.
Inna lillahi.
Tayari hebu naomba msaada wa haraka.
Allahu akbar.
Wakanichukua kwenye bajaji kwenda pale pale Pangani pale. Kuchukua nini kichuo cha PFC. Kuchukua PFC pale moja kwa moja kanipeleka Amana. Kufika pale Amana, walipofika pale mlangoni pale kwenye nini pale. Kaangalia akashika hivi akasema, mbona huyu tayari kama nini? Hebu peleka kule mochwari kule. Kupeleka kule mochwari. Sasa mtu mwingine sasa.
Sheikh Abdallah, lala lala Sheikh.
Ule Mwana Bakari akasemaje? Hapana. Hebu kwanza tuhakikishe huyu. Maana ameanguka muda si mrefu.
Sheikh.
Shehe. Huyu ameanguka si muda si mrefu. Tujiridhishe. Simpeleke mochwari moja kwa moja.
Allah.
Fika pale, maana yashapeleka pale mochwari tayari. Ila si mimi sione.
Nawe kimya.
Mimi sijui kinachoendelea. Kufika pale walichofanya kaangalie nini, kaona rudisha kule wapi kule kwenye mapokezi. Wafanye nini? Wacheke hapa kama nini ubongo nini kuna tatizo. Akasema bado huyu, asema bado hapa naona sura bado kuna mawasiliano kwenye kichwani. So haangalia hapa hapa hamna kitu. Asema kuna mawasiliano bado yako hivi kichwani. Akasema basi hebu mshughulikieni. Bakari akasema mshughulikie. Kushughulikia kwanza si mara kuni bana kuni nyonyo nywele hapa sasa huku mara huku huku na makovu hapa. Kichwani ndio usiseme hapa damu zimeshavujika tayari. Kufika pale hasa ndo akasema huyu ngoja tu nini, kamchona kanichoma sindano si za nini. Maliza kunichoma sindano kakaa kama anasubiria baadaye itatokea nini? Akasema huyu bado hajafa, yuko hai. Tusifanye subira tu. Mida kama ya saa 8 hivi ndio bwana, saa 8 usiku. Yeye alikataa kutoa taarifa, hakumpa taarifa mtu yoyote. Isipokuwa alimpa taarifa ule nani?
Ibrahim Abdi Maulana Bakari.
Nani huyo? Ah, mashallah.
Kwa sababu ndio nilikuwa naye, nilikuwa nafanya naye kazi kwake.
Hekima hiyo.
Maana kisema nyumbani itakuwa ni balaa. Anajua itakayotokea itakuwa ni mengine. Kamwambia bana, sisi tufanye siri hizo, tuangalie itakavyokuwa. Mpaka asubuhi tutajua kinachoendelea. Nimefanya fanya ile kufika kwenye mida saa 8 hivi. Yaani nimefanya kama vile nimezinduka, nimekurupuka. Bado kwa nimesikuwa nimelazwa kwenye kitanda hivi, ndio wananishughulikia mara hivi na hivi. Basi unaambia hapo nimekurupuka kama vile nini, kama mwenda azimu. Kile kitanda nimekiona kidogo pale. Wale shuka tu kama hapo chini hapo. Wote kanishika, subiri subiri subiri. Subiri, wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
Karudi duniani.
Wewe nani? Wewe nani unanijua mimi nani? Wewe mwana Bakari, wewe nani unanijua? Mimi naangalia hapa ni wapi? Mimi sijui. Kamata huyo. Wewe akanikamata kanifunga kwenye kitanda sasa. Kunifunga kwenye kitanda kufunga miguu hapo. Nikamwambia bwana, hebu nasikia nataka nasikia mkojo, ngoja nikakojoe. Unaweza kwenda mwenyewe? Kuinuka namna hii, kutawata nikamka chini hapo. Sasa basi kanishika mkono akanipeleka mpaka chooni. Hivyo nilivyotoka chooni kukojoa, kanikashika kunikalisha hapo, wakaniuliza, hapo unapajua na hapo? Nasema sipajui. Kumbe unajua mimi? Nikasema mimi sijui. Najua na kwenyewe sijui, ni mawenge tu. Mawenge sifahamu, sijui ninachokisema. Baadaye ndio naona kama niko sehemu kama amana amana hivi. Maana nimekaa nje pale kwenye nini, nilipokuwa nime kwenye nini? Kaangalia angalia kwa mimi kaona ni amana hapa. Kuona pale amana nikasema nimefikaje hapa? Sijui kinachoendelea. Ila nilikuwa siwezi kufanya kunyanyua kichwa hivi. Shahidi ya Abubakar huyu hapa.
Sheikh Bakari alikuwepo.
Walipata taarifa baadaye kesho asubuhi. Umbo ulijazana pale hapo nyumbani hapo, si mchezo. Unajua tayari ameshakufa. Sasa wakati anarudishwa nyumbani sasa, walivyokuja kuniona watu wa nyumbani, nianza kulia. Anza kulia. Maana toka kama saa ngapi anitafuta sionekani. Si kawaida kurudi saa 7, saa 7 sijarudi, saa 8. Wao wanajiuza mara mbili mara tatu. Kikawa namna hiyo. Baadaye asubuhi Abubakar walivyokuja hapo, ilikuwa kama vile tena nimetoka mama wengi fulani hivi. Nilijisahau nikalalia pale sehemu ile kuna kidondo pale. Basi niliviringita. Yaani kama vile kuku amechinjwa hivi. Maana ubongo ukifanya hivi ubongo ulikuwa kama vile unazunguka hivi. Na visa nilivingita namna hii. Wakajua tayari ameshafanya nini? Ameshakufa tayari. Baadaye ndo nikaendelea katika hali hiyo.
Wakati ule bado hujajitambua wewe. Kule mochwari uliingizwa ndani ama ilikuwaje?
Niliingizwa pale ndani.
Kwenye masanduku ya mochwari.
Sikuingizwa kwenye masanduku. Pale tuseme reception pale.
Tuhadisie, hebu tuhadisie.
Niliweka pale reception pale, wewe anataka siona bwaga bwaga kama hapa. Nasikia nilibwagwa sasa kama hapo. Nilibwagwa kama hapo. Nasubiria kama niingizwe katika nini? Kwenye sanduku. Ndio baada hapo sasa kusema bwana tugoe tukajiridhishe, ndio wakanitoa pale wakanipeleka hapo.
Wewe fahamu zako ulizirudi ukiwa wapi? Fahamu zako.
Odini. Odini nini? Nipelekwa odini tena. Si waliomba wale yule shehe aliomba tuende kwa jiridhishe. Nilikuwa katika hali kama hiyo.